Kiungo fundi Yanga wapiga mkwara mzito Simba. Kiungo mkabaji wa Yanga Mudathir Yahya amefunguka kuwa hawako tayari kuona wanapoteza kwa mara nyingine kwenye mchezo wao ujao dhidi ya Simba kwa kuwa wanataka kurudisha heshima yao ndani ya timu hiyo. Katika mchezo huo Simba watakuwa wenyeji unaotarajiwa kupigwa Novemba 5 mwaka huu kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Rekodi zinaonyesha kuwa Yanga imepoteza mara mbili dhidi ya Simba, ikiwemo mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Bara na Ngao ya Jamii iliyofanyika Mkwakwani, Tanga. Mudathir amesema kuwa baada ya mchezo wao na Singida Fountain Gate, kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi alikuwa na kazi maalum ya kufanyia kazi madhaifu yao pamoja na ubora wa Simba. Kiungo huyo amesema kuwa wanaenda kwenye mchezo mkubwa kwa sasa, wapo bizi na maandalizi ya mchezo huo kwa lengo la kupata matokeo ya ushindi kwa kuendelea kuongoza ligi hiyo. Na nukuu maneno yake: maandalizi yako vizuri, hatutakuwa tayari kuona tunaenda kupoteza huu mchezo kwa mara nyingi. Tuko imara, mashabiki wajitokeze kusapoti timu ili iendeleze ushindani. Jambo kubwa ni kuwa kila mchezaji hapa anatambua kuwa hautakuwa mchezo rahisi, kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunaifahamu vizuri na presha yake kuwa ni kubwa kutokana na aina ya mchezo wenyewe, lakini matumaini yetu ni kuona tunashinda na kurudisha heshima yetu, amesema Mudathir Yahya. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV kwa update zaidi. Langu jina ni Sanifa Khalifa, Instagram naenda kama im_Sanifa aka Mama Serikalini. Simba ya Gamondi siku 5. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa unampa siku 5 kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kusoma mbinu zao kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Simba na Yanga zinatarajiwa kumenyana Novemba 5 kwenye mchezo wa ligi wa uwanja wa Mkapa, huku timu zote zikiwa na pointi 18 kibindoni. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kuwa wanatambua namna wanavyofuatiliwa na wapinzani wao chini ya kocha wao Gamondi, hivyo wanampa mwaliko kuhudhuria mazoezi ya timu hiyo, na nukuu maneno yake: tulianza mazoezi siku ya Jumanne rasmi kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Yanga. Kocha wao kaja kwenye mechi zetu akiwa na meneja wao kwa kujificha. Tulimuona wakati tunawafunga wababe wao Ihefu. Sasa tunampa mwaliko rasmi kwenye siku 5 aje Bunju kuona namna tunavyofanya mazoezi. Anahitaji kuiba mbinu zetu, hatuna mashaka, tunamkaribisha kuanzia siku ya kwanza aje, akitaka siku ya pili mpaka siku ya 5. Kama atahitaji mafuta atuambie, sisi tutampa. Awaone vizuri wachezaji wakiwa kwenye mazoezi. Mchezo tunaamini utakuwa mgumu kwa kuwa tutakutana na timu ngumu, amesema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa update mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV. Langu jina ni Sanifa Khalifa, im_Sanifa kama serikalini on Instagram.